Kutawadha. Mkitaka kuswali msiswali bila ya kutawadha. Kutawadha ni nini? Ni kuosha uso, kuosha mikono miwili, kupaka maji kichwa na kupaka maji miguu miwili. Huu ndio udhu kwa mujibu wa Qur'ani, sura Al-Maida sura ya 5 aya ya 6. Aina ya pili ya tahara, wa in kuntum junuban fattaharu, mkiwa mko katika hali ya janaba basi jitwahirisheni. Aya ya 6 katika sura ya 5. Hii aya ya udhu ndio inaendelea kueleza aina ya pili ya tahara ni kujitwahirisha kwa kuoga. Wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa mko safarini, fa in kuntum marda, mkiwa wagonjwa kwanza, au mko safarini, au mmoja wenu amekwenda kukidhi haja kisha akawa hana maji, mko safarini hamna maji, au we ni mgonjwa huwezi kutumia maji na umekwenda haja au umekutana kimwili. Sasa ikiwa hakuna maji na inahitajia wewe uwe katika tahara, Mwenyezi Mungu anasema katika hali hii fatayammamu, fanyeni tayammam. Kutayammam ni nini? Famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, pakeni sehemu za nyuso zenu na sehemu za mikono yenu. Sasa hiyo ndo kutayammam. Kwa hiyo tukirudi sasa khulasa ya tahara, tahara ni aina tatu. Aina ya kwanza ni kutawadha, aina ya pili ni kuoga, aina ya tatu ni kutayammam. Hizi zote ndizo zinazojulikana kama aina za tahara tatu.